Mambo vipi? Hivi unajua kama kikatiba Mtanzania sio Mzanzibari, lakini Mzanzibari ni Mtanzania. Ili lete maana kwa kifupi ni kwamba yani Mzanzibari anaweza kumiliki ardhi Tanzania, lakini Mtanzania hawezi kumiliki ardhi Zanzibari. Hiyo ulikuwa unajua? Kama ulikuwa hujui, sikiliza video hii hapa.
Hairuhusu mtu asiyekuwa Mzanzibari kumiliki ardhi. Nadhani msingi wake huu ni kulinda yale maslahi ya Zanzibar. Lakini unaposema kwamba mimi naweza kumiliki ardhi Tanzania bara na sisi Tanzania, ni Mtanzania. Unaweza ukawa Mzanzibari Mtanzania, lakini anaweza akawa Mtanzania usio Mzanzibari.
Lakini si Mzanzibari, kwa maana ya kwamba kuna haja ya kwamba huyu kuna Mzanzibari asiyekuwa Mtanzania? Hakuna, ambaye si Mzanzibari.
Hakuna, lakini yuko Mtanzania ambaye si Mzanzibari, yupo.
Sasa huoni kwamba Mheshimiwa Makamu, huu ni ubaguzi wa wazi? Kama wewe ni Mzanzibari na Mtanzania unamiliki ardhi ya Tanzania bara lakini kule mtu wa huku hawezi, na tuko nchi moja. Hupi sasa msingi wa muungano wetu ama kuitwa nchi moja, Mheshimiwa Makamu?
Nadhani ukiangalia sheria ya ardhi ya Zanzibar, sheria ya ardhi ya Zanzibar imeelekeza kwamba mtu ambaye si Mzanzibari asimiliki ardhi, na hii ina maana haikuja tu.
Asimiliki. Sasa kwa kifupi.